Kitu ya kwanza alifanya ni kupandisha ushuru kwa finance bill. Alikuwa anasema bottom up, saa hii ni bottom down. Kila kitu sasa gharama imekuwa ngumu Kenya, hali sio hali. Na yeye hajui, wanaendelea kupora Kenya huku mbele huku ufisadi sasa umekuwa kubwa kabisa. Mawaziri wanalumbana wenyewe kwa wenyewe, hakuna kitu huyu anajua. Mwingine anatuambia tukisema gharama ya mafuta imeenda juu, anasema enda mchimbe kisima yenu, na huyo ni waziri, na huyo ni waziri. Sasa Waswahili wanasema mjinga akierevuka mwerevu yu mashaka. Nataka kuambia Mheshimiwa Rais, Wakenya wanaumia. Nyinyi mlikuwa mnatembea mkisema handshake, Raila ndiye anafanya handshake ya Raila na Uhuru. Tunaenda miaka 2 sasa, wacha excuses. Teremusha gharama ya maisha chini, wananchi wanaumia. Mheshimiwa Rais, mnaona sasa, badala ya kuzingatia mambo ya uchumi, sasa wameanza ati wanapeleka polisi Haiti, polisi wa Kenya, na hiyo ni fraud. Kenya hapa sisi wenyewe hatuna polisi wa kutosha, na wewe unachukua polisi ati unapeleka wapi? Haiti. Haiti huko ni vita, that is a battleground. Hapo ni wanamgambo wanauana. Wanapeleka polisi yetu, hawana kitu, hawana mbele, hawana nyuma, hawana training. Mheshimiwa Rais, tunakuomba urudishe gharama ya maisha chini. Sisi kama Wakenya wengine tunalipa ushuru kama Wakenya wengine. Tunataka wakati ya maendeleo kila wananchi, kila area ipate maendeleo yao. Mheshimiwa Rais, juzi umekuwa Central Kenya, ukatoka huko siku 5, ukatoka huko wakuja Western. Ile maendeleo uliacha Central na ile ulikuja hapa kwetu, hapa kwetu ilikuwa sarakasi mtupu. Watu wetu, kuna kitu yoyote Ruto aliacha Bungoma?
Hakuna.
Sisi ni wajinga, kazi yetu ni kulipa ushuru, wanaenda kugawania huko. Leo hii ako Nyanza siku 5. Sisi tunaangalia ile maneno yanaendelea. Tunaomba kama jamii ya Western Province tupatiwe heshima. Miradi zetu zote zimekwama, barabara zetu zote zimekwama. Nzoia ndio hiyo inakufa. Uhuru alipokuwa anakuja Nzoia anatupatia milioni 500, wakulima wanafaidika, wafanyikazi wanafaidika. Wewe rais mzima mzima ulikuja hapo kutuambia mambo ni mawili matatu manne. Hiyo inasaidia mtu wa Bungoma County namna gani? Mheshimiwa Rais William Ruto, hakuna. Sisi tunataka tupatiwe heshima kama wananchi wa eneo hili.